Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Nashukuru sana kwa ajili ya masaa haya, watu wa Mungu. Mimi yangu ni kukaribisha katika ibada ya meza ya Bwana tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamii, nawalika kwenye ibada hizi za meza ya Bwana kuanzia wiki ijayo siku ya Wednesday mpaka siku ya Sunday tarehe 12 kwenye madhabahu ya Yesu Kristo, madhabahu ya NairobiAltar, madhabahu haya ni Newlife Church. Jamani, madhabahu haya ni ya Yesu Kristo na ibada hizi ni zake jamani, sio zangu. Mimi sina uwezo wowote wala mamlaka yoyote ya kuweza kuita ibada kama hizi, ya kuweza kuita watu niwapatie damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, kama sio Yesu Kristo mwenyewe ambaye amenielekeza niyafanye hayo. Amen.
Amen.
Karibuni kwenye ibada za meza ya Bwana, kwenye madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfike ambao mko na matatizo, mfike ambao mko na matatizo ya mili yenu, ulemavu wa wenu, magonjwa yenu, mumwachie Yesu Kristo kwenye madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anawaalika kwenye ibada hizi mwenyewe. Akaniambia kwamba ni ibada hizi zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenyewe sio zangu. Bwana Yesu ni wa ajabu tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanzia tarehe 8 siku ya Wednesday wiki ijayo mpaka siku ya Sunday tarehe 12, jamani, wiki ijayo, ibada hizo zote za Yesu Kristo nitazifanyia hapa. Ulile matatizo toka uliko, fika kwenye ibada hizi, muone Yesu Kristo. Tumia kikombe cha mwili wake, tumia nyama ya kipande cha nyama ya mwili wake, ufanane na yeye. Ana magonjwa, ana laana, laana zikuondokee, magonjwa yote ya kuachilia huru, uwekwe huru na Yesu Kristo na ukombolewe na uwekwe huru. Amen.
Amen.
Karibuni sana watu wa Mungu kwenye madhabahu ya Yesu Kristo, madhabahu haya NairobiAltar, Newlife Church NairobiAltar iko Kitengela, Korompoi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ifika Korompoi, fika Korompoi Primary School, uliza hii kanisa utaipata hii. Amen.
Amen.
Utapata huyu mtu na atakusaidia tu, sababu ni Yesu ndani yake.
Amen.
Amen.